Movie inaanza yakiwa ni majira ya usiku, Nuru akimwambia Sani, hivi umegundua tangu lile tukio litokee kuna vitu vingi sana havipo sawa. Mimi kuna nyakati huwa nasikia sauti isiyoeleweka, muda mwingine hatua za mtu akiwa anatembea. Sani akacheka na kumwambia Nuru, huo ni uoga wako, mbona hakuna cha kuogopesha? Sani, hivi ni hiyo bastola yako ndio inayokupa ujasiri wa kuzungumza hivyo? Nuru, Nuru, tulia, kuna kitu naona. Nuru alipogeuka akasema, umeona sasa nilokuwa nakwambia? Wewe tulia hapo hapo na usitusogelee utueleze umetoka wapi. Lucy akamwambia, naombeni mnisaidie, sijui nini cha kufanya. Niliamka msituni na kujikuta na maiti mbili, alafu kuna watu walitaka kutuzika nikawatoroka. Sani akauliza, ulifikaje fikaje huko? Sijui, nimejikuta tu huko. Nuru akasema, tupeleke huko ulipokuwa. Lucy akaongoza njia na wakaingia kwenye jengo ambalo lilikuwa limetawaliwa na ukimya sana. Nuru akashtuka na kusema kuna kitu hakipo sawa, alituambia kabla ni msituni. Sani akamuuliza Lucy, awali ulituambia watu wapo porini, lakini tunajiona darasani. Lucy akamwambia nifuateni. Walipozipiga hatua, Sani akasema namkumbuka huyu binti, ni miongoni mwa wale tuliowazika. Nuru akamwamuru Lucy asimame na alipomtazama akasema ni miongoni mwa wale. Alipomgeukia Sani akumkuta tayari Lucy alikuwa ameshamla kichwa muda mrefu sana. Ile kufumba na kufumbua mwili wa Sani ukatokea akiwa tayari ameshafariki. Nuru alipogundua mwenzie amefariki, naye akakabwa pasi na kumuona mtu anayemkaba, naye akafikwa na umauti. Muda ukapita, ikawa ni siku ya Jumatatu. Mwandishi wa habari anasema mahakama ilitoa nafasi ya upendeleo kwa shule ya Prestige na kutoa agizo kwa mmiliki kufungua shule. Shule ambayo ilikuwa imefungwa kwa siku kadhaa kutokana na kupotea kwa wanafunzi watatu. Japo kuna mama afahamikaye kwa jina la Eze ameendelea kudai mwili wa mwanaye Lucy Eze nje ya hii shule. Acha tumsikilize ana lipi la kusema. Mama akasema mahakama haijatenda haki sababu ya nguvu alionayo mmiliki wa hii shule, lakini naapa kwa maisha ya mwanangu, kwa hii adhabu aliyompa, wanipe mwili wa mwanangu nikauzike. Hivi ndivyo hali ilivyo. Nikiripoti kutokea hapa Prestige High School, mimi ni Lucy Moses wa Sweet TV. Mama alisimama langoni kuzuia magari ili wausome ujumbe wake, lakini mama akaishia kuwekwa pembeni na walinzi huku akilalama, nyie watu nipeni mwili wa mwanangu. Ulipopita muda, mkuu wa shule akiwa ofisini kwake, secretary akaingia na kumwambia kuwa mwandishi wa habari anahitaji kukuona, ni mruhusu aingie? Nipe kama dakika mbili hivi alafu mruhusu aingie. Secretary alipotoka, mzee akapiga simu na kusema mwandishi hayupo getini, nendeni mkamchukue. Kisha mlango ukagongwa na ripota akaingia, mzee akamkaribisha aketi kwenye kiti. Mzee akamuuliza anaweza kukusaidia nini? Nahitaji kuuliza maswali machache kuhusiana na malalamiko ya kupotea kwa watoto. Ni kama ulivyoona, mahakama imeipa ruhusa shule, hivyo shule itaendelea na wanafunzi wa SS3 kwanza kwa ajili ya maandalizi ya WAEC. Lucy akauliza wanafunzi watatu waliopotea ndani ya hii shule nao ni watahiniwa na walipaswa wawepo kwenye maandalizi ya mtihani. Mkuu akauliza hilo ni swali? Swali ni dunia inahitaji kufahamu kuhusu upotevu wa watoto. Ukweli pekee wa hili lililotokea ni kama mahakama ilivyosema. Lucy akauliza na vipi kuhusu wazazi wao? Vipi kuhusu mama anayedai mwili wa mtoto wake? Mzee akakwepa swali kwa kisingizio cha kupokea simu. Nadhani nitakuwa nimekujibu kama inavyotakiwa. Mwandishi wa habari hakuwa na la ziada zaidi ya kunyanyuka na kuondoka zake. Lucy alipotoka, mkuu wa shule akaishusha pumzi kwelikweli. Upande wa pili gari zikiwa zimeongozana, ghafla Toyota akashika breki na kusababisha Mercedes ajigonge kwa nyuma. Lex akashuka akiwa amemind kinoma, unaendeshaje gari wewe? Hivi huoni? Ikashuka pisi kali kishenzi, Lex mdomo wote fiu. Zikora akashuka na kuomba msamaha kwa kilichotokea, kwani gari yake imepata hitilafu. Lex akamuuliza una uhakika hujaumia bidada? Mpaka yeye mwenyewe akashangaa. Hapana, ila nimempigia fundi, yupo njiani anakuja, na hapa nilipo natakiwa niwahi kwenye interview ya kazi ya ualimu. Lex akasema come on, kwenye interview ya ualimu? Sijategemea mrembo kama wewe unaweza kuwa mwalimu. Lex akauliza vipi naweza kukupa lift ya kwenda kwenye interview ili usichelewe? Zikora akamkubalia. Huku shuleni mama harusi bado amelishikilia bango lake, likafika gari la wasiojulikana na wakampoka mama wa watu na kuondoka naye kwa mwendo wa ngiri. Haukupita muda Rex na Zikora wakafika Prestige High School. Waliposhuka ndani ya gari, Rex akauliza hapa ndipo interview yako ilipo? Bidada akamjibu ndiyo. Subiri, hii si ndio ile shule inayo trend Twitter kuhusu kupotea kwa watoto? Ndiyo, ila mahakama ilibaini kuwa hawana hatia. Mimi ni kushukuru tu kwa tafu ulionipiga. Sawa, sasa vipi tunaweza kubadilishana mawasiliano? Huwa sitoi namba yangu kwa watu nisiowafahamu. Mwamba hakuamini pisi inaondoka bila kuambulia chochote. Alipoingia kwenye gari akabaini kuwa Zikora ameiacha simu yake. Aliposhuka ndani ya gari ili ampelekea, akaliona wingu zito sana likiwa limetanda. Wakati huo kuna mwalimu alikuwa akipita, akamuita na kumuuliza unaliona hilo wingu jinsi linavyosigana? Mwalimu akasema sioni kitu, nachoona ni kijana mtanashati aliyesimama mbele yangu, naitwa Grace. Rex akasema nashukuru kukufahamu, nahitaji unielekeze ilipo ofisi ya mwalimu mkuu. Grace akafanya kama alivyoombwa na Rex. Wakati huo Zikora yupo ofisini kwa mkuu wa shule. Mwamba akamwambia kuwa amefurahishwa na CV yake, hivyo atabakia hapa. Kisha akamwambia mbali na ombi lako kupokelewa, huwa tunaajiri Mtu anayeweza kutunza siri za taasisi. Mkuu wa shule akamuuliza, unafikiri nini kutokana na changamoto iliyotukumba? Kwa maoni yangu naamini maamuzi ya mahakama kutokana na kesi. Ni ngumu watoto watatu kupotea na hakuna anayefahamu. Mkuu wa shule akasema, ndio hicho nilitaka kusikia, nenda ukonane na sekretari atakuonyesha kwa msimamizi wa nyumba. Alipotoka Zikora akaingia Mwalimu Felix na kumwambia mkuu wa shule, kwa nini tunauficha ukweli? Sio kama tumewaua, ni bora tuambie ukweli, kosa sio letu. Mkuu wa shule akamuuliza, umemwambia mtu yoyote? Hapana mkuu, ila siwezi kulificha tena. Basi vyema tuongozane kwenda wote polisi. Mkuu wa shule akanyanyuka na kuchukua kalamu kisha akasogea nyuma yake na kumchoma nayo shingoni. Mzee akamuua Felix ili kuunyamazisha mdomo wake. Alipomaliza kuifuta damu kwenye mikono yake akapiga simu na kusema, njoo usafishe huu uchafu haraka. Upande wa pili Zikora alipotoka akakutana na Rex. Hey, kumbe hujaondoka. Rex akamwambia, ulisahau simu yako kwenye gari yangu. Oh, asante sana. Rex akasema, sasa nafikiri unaweza ukanipa namba yako. Zikora akaona isiwe tabu, akaandika namba na kumwambia Rex, nimepata kazi hapa na ninatakiwa nianze haraka sana. Nitakwenda nyumbani kwangu kuchukua vitu vyangu kisha kurejea hapa kuanza kazi. Rex akampongeza na kumwambia, nafikiri tutaonana hivi karibuni. Wakaagana na kila mmoja akaondoka zake. Rex alipofika magetoni akamwonyesha mwanae picha ya Zikora. Oya, umeiona hiyo PC? Alafu huwezi amini inafanya kazi kwenye ile shule. Si unaikumbuka ile shule iliyokuwa ina trend kwenye X kuhusu kupotea kwa watoto? Mwanae akasema ndiyo, naifahamu hiyo shule. Wakati huo Rex alikuwa akiperuzi kwenye simu yake akasema, hey, huwezi amini wanatafuta msimamizi wa bweni. Unajua ni mpango gani nitafanya? Nitatuma maombi ya kuiomba hii kazi. Yaani unaenda huko sababu ya huyo mwanamke, hauoni kuwa hiyo ni hatari? Oh, wewe usijali, mimi ndo hatari yenyewe. Upande wa pili, waliomteka mama yake Lucy wakapigiwa simu na bosi wao kisha kuambiwa kuwa wamwache huru, lakini mama alikuwa ameshapokea kipondo haswa. Walipoondoka, mama akamuita mwanae Lucy kisha akasema, wamekuwa ili wakunyamazishe, usije nyamaza kwenye hii dunia. Mama akakichana kiganja chake kisha kuitumia damu iliyomtoka kuweka kiapo. Akasema wote waliohusika wasipumzike hadi uchukue maisha yao waliochukua maisha yako. Mama akaendelea kwa kusema kuwa sina haja ya kuishi tena, ninajitoa kafara kwa ajili ya mwanangu kulipa kisasi. Mama alipoyasema hayo, shuleni mauzauza yakaanza. Bella alijikata na kisu kisha kuandika majina ya wanafunzi waliouawa ambao ni Lucy, Aliu na Oluchi kwa kutumia damu iliyokuwa ikimtoka. Mkuu wa shule akafika na kuuliza, kuna nini kinaendelea hapa? Mkuu, tumemzuia lakini hata hatusikii. Haya, kila mtu aende kwenye ukumbi. Wanafunzi wote walitoka, akabaki Joseph aliyekuwa amemshikilia Bella. Kabla hajatoka aliyatazama maandishi aliyokuwa ameandika Bella ukutani kwa hofu kubwa sana. Huku napo Rex yupo kwenye ndoto anamuona Zikora akisema kuwa anajiona mwanamke mwenye bahati kupendwa na mwanaume kama yeye anayejua kujali. Rex akashukuru kwa maneno matamu aliyoelezwa na Zikora. Alipotaka kumkisi Zikora akashikwa na kikohozi cha ghafla. Rex akanyanyuka kuchukua maji ili aweze kupooza kikohozi chake. Alipogeuka sijui nini aliona, ila alipiga ukunga hadi akaamka. Ndoto ilipokatika akabaki ni kuhema tu. Shuleni Bella alipopatiwa huduma ya kwanza akaletwa na madamu akae na wenzake. Mkuu wa shule naye akafika na kuambia wanafunzi, tumebaini alitumia wino kuandika alichoandika kwenye ukuta na sio damu kama mlivyoona. Mwalimu Zikora akasogea pembeni na mkuu wa shule na kumwambia ile ilikuwa ni damu. Mkuu akamwambia nimekagua, haikuwa damu, ulikuwa ni wino. Mkuu, ilikuwa ni damu. Nikisema wino tambua ni wino. Ndiyo mkuu. Zikora ikabidi awe mpole. Samahani, najua umekuja kwenye hii taasisi kuwa mwalimu, lakini changamoto tulionayo ni ya msimamizi wa bweni na tutampata haraka iwezekanavyo, nawe utapumzika na hizi changamoto. Mkuu alipoondoka simu ya Zikora ikaita. Kabla hajazungumza akamsubirisha na kuwataka wanafunzi wote walale. Kisha akatoka nje na kumwambia Rex, nilifikiri ni masiala uliponiambia kuwa upo hapa nje. Mimi nilikuwa nimeshalala, unafanya nini hapa? Kiukweli nina jambo muhimu nalohitaji kuzungumza nawe, nisikilize. Unaiona hii kazi usiendelee nayo, kuna jambo la giza, sema huwezi kunielewa. Yaani umeendesha gari lako kutoka ulipotoka unakuja kunieleza mimi hivyo. Najua tujafahamiana kwa kitambo, hivyo huwezi kunielewa, lakini kuna jambo baya na tunatakiwa kuondoka ili eneo haraka. Ni baya gani unalozungumzia? Nisikilize, nimeota ndoto ya kuogopesha na ni ya kweli. Rex, hivi umevuta nini kabla ya kuja hapa? Sihitaji kukuona vyema ukasahau jina langu na namba yangu. Upande wa pili, mkuu wa shule akaingia ofisini kwake akavuta mzinga kukata wenge, akakishusha kimiminika ndani ya glasi, kisha akapiga pafu moja ili kujiweka sawa. Alipotaka kupiga pafu la pili akapiga ukunga baada ya kuona damu. Saa ngapi Lucy asimtokee? Lucy akamwambia hiyo sio hofu, ni hatia. Mama yangu ameomba mwili wangu, badala yake mmempa majeraha. Sasa ukweli hautomezwa na usiku, ukweli ndo utakaowaweka huru. Wakati huo mkuu wa shule analia kama mbuzi Mbe. Akatoa vidonge vyake vya presha ili aweze kunormalize, ila vidonge vikageuka kuwa mchanga. Lucy ni mwendo wa cheko tu, saa ngapi mzee asizimie. Huku nje Rex alipoingia kwenye gari akabaini rejeta yake imeishiwa maji sababu gari yake ilimgomea kuwaka. Akashuka na kubeba dumu lililokuwa nyuma ya buti kisha kumpigia Zikora. Alipiga mara kadhaa ila hakumpata hewani. Huku alipo Zikora akawa anasikia sauti ya mtu akiwa analia. Alipojaribu kuuliza hakujibiwa. Akiwa anatoka kwenye ile eneo akakutana na Rex. Rex akamwambia nilikuwa nahitaji kuondoka ila gari langu limenigomea. Nafikiri yatakuwa ni maji. Nimekupigia mara kadhaa lakini simu yako inatumika tu. Zikora akamwambia nimekublock na sababu ya mimi kuwa nje nimesikia sauti ya mtu akilia, lakini nimetoka nje na sisikii chochote tena. Rex akamwambia subiri, mbona nasikia sauti ya kilio kama cha msichana kinatokea huku? Rex, hemu acha matani na mimi. Sio utani, nasikia sauti ya kilio. Rex akamwambia twende tukatazame ni nani anayelia. Wakaongozana na kuifuata sauti ilipokuwa inatokea. Nafikiri inatokea huku. Walipofika hapa Lucy akatoka na wakajiuliza ni mwanafunzi. Wakauliza wewe ni nani? Lucy akawaambia ni mwanafunzi wa hapa. Na mbona upo na wenzako? Nimejikuta hapa. Sasa kwa nini unalia? Siwaoni wengine. Zikora akamwambia ni kwa sababu mkuu ametutoa na ametutaka wote tukalale kwenye ukumbi. Rex, ngoja nimpeleke, nitakukuta hapa. Nipe na hilo dumu lako, nitakaporudi nikuletee maji. Umenisikia eh? Wewe nenda kwenye gari nitakuletea maji. Ofisini kwa mkuu wa shule akazinduka na kukuta vidonge vikiwa vimemwagika na mzinga ukiwa upo vile vile. Yaani kifupi hata yeye aamini kuwa yupo hai. Zikora naye akamfikisha Lucy ukumbini wakati wanafunzi wote wakiwa wamelala. Akamwacha Lucy ili amfuatie Rex maji. Lucy akaona ndo nafasi ya kulala kando ya mtesi wake Jojo. Nje Zikora alipoyafikisha maji kwa Rex, Rex akamwambia kuna jambo alipo sawa kwa yule binti. Sijui nikueleze vipi lakini kuna jambo halipo sawa. Tafadhali naomba usiniambie kuhusu hizo ndoto zako za kipuuzi, sawa? Nenda ukamtazame yule binti. Hivi hujaziona sare zake zikiwa zimechafuka? Kwa hiyo muda umeshaenda, ulitaka nifanye nini? Nimpeleke bafuni nikamuoshe? Tafadhali nimeshakupa maji, naomba uondoke zako. Rex alipomaliza kuweka maji kwenye gari, alipoliwasha gari likawaka, ila kabla hajaondoka ikabidi agugu wanafunzi watatu waliopotea ndani ya Prestige High School, na akaiona sura ya Lucy, huku Jojo akapiga ukunga alipofumbua macho yake na kumuona Lucy. Wanafunzi wote usingizi ukakata na wakajikumbatia baada ya kuona mzimu wa Lucy. Wakati huo Rex anahangaika kumgongea Zikora. Zikora! Zikora, shida yako ni nini? Unataka nini tena? Rex akamwambia unaona yule binti uliyempeleka ndani ndio huyu binti aliyepotea. Zikora akamwambia Rex, nafikiri utakuwa unaumwa. Ona, tazama vizuri, huyu ni nani? Ndio yeye uliyempeleka ndani. Ghafla ukasikika ukunga ukitokea walipokuwa wamelala wanafunzi. Rex akamwambia tuondoke, huko ndani sio salama. Hivi unaumwa Rex? Niondoke na niwache wanafunzi wangu ndani? Huku Lucy akawaambia mlituacha tufe, sasa nitawaacha wao waishi kwa muda mrefu, ila kwa mateso, sio kwa kuwaweka kwenye hatia, bali kwa kupiga ukunga na kutokwa na damu kwenye mifupa yao. Kisha akageuka na kusema mikono yenu ifanye kile moyo unaficha, piganeni. Lilikuwa ni tendo la sekunde ukumbi kugeuka ulingo wa masumbwi. Zikora na Rex walipoingia, Rex akamuuliza Lucy, unafanya nini wewe? Lucy akasema ungana nao. Zikora akajikuta anaenda kama zombi na kupigana na wanafunzi wake. Tunarudi miaka 25 iliyopita, Rex akiwa anatoka shule akapishana na David. Akamwambia nilisikia unaumwa ndio maana hujaja shule leo. Unaendeleaje sasa? David hakujibu chochote licha ya Rex kutaka kujua hali yake. Rex alipofika nyumbani akamwambia bibi yake, nimekutana na David nilipokuwa nakuja nyumbani. Nimemsemesha ila hajanijibu chochote. Bibi akamuuliza, umemwona David na una uhakika kuwa uliyemuona ni David? Ndiyo bibi, ni yeye. Chinekene. David amekufa na nilikuwepo nyumbani kwao asubuhi ya leo. Uliyemuona ni mzimu na usije ukamwambia mtu yoyote kuwa umeuona mzimu. Walipoingia ndani, bibi akamwambia kuna watu wa aina mbili kwenye hii dunia, watu ambao hawana kitu na aina ya pili ni watu wenye nguvu. Jambo naloweza kukwambia ni siku aliyokufa mama yako ndio siku uliyozaliwa, na sababu pekee iliyokufanya usife ni kwa sababu ya baba yako. Pindi mama yako alipokuwa na mimba yako aliliona zimu ambalo hatakiwi kuona mwanamke yoyote mwenye mimba, na mwanamke yoyote mwenye mimba pindi anapoliona zimu hilo huwa anakufa yeye pamoja na mwanaye, lakini wewe ukufa, badala yake ulizaliwa ikiwa miezi yako haijatimia. Bibi akamwambia wewe sio mtoto, wewe ni zawadi, usisahau hilo. Turudi shule, Rex akatoa tisheti yake na kwenye tatu yake ukatoka mwanga uliomulika Lucy mpaka akatoweka. Inaitwa Echoes of the Dead, ikiwa ni sehemu ya kwanza iliyosogezwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Hebu niambie umeitazamaje sehemu ya kwanza ya hii movie ya Echoes Dead, na vipi tusogeze sehemu ya pili, utaenjoy zaidi ama tuishie hapa hapa?
Niambie hapo kwenye uwanja wa comment, lipi unalo kuhusiana na goma ambalo tumekuandalia Wispoti Recap. Usisahau kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea jumbe pindi movie mpya inapopandishwa kupitia Wispoti Recap. Stay tuned kupokea sehemu ya pili ya Echoes Dead. Sahau to like, comment, share. I'm out.